Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mwenyekiti, nakukumbuka. Habari yako?
Nashukuru Mungu, habari zatoka siku ile kwanza.
Mtani umemuona jana?
Jana mtani nimemuona, lakini mtani hivyo hivyo, unajua mbeleko zake bado hazijaisha. Na pale Azam kuna Kalimangonga, na ile inajulikana Azam pale kuna Kalimangonga. Kalimangonga alikuwa mchezaji wa Yanga, umeelewa? Kalimangonga Ongala alikuwa mchezaji wa Yanga, na Kalimangonga Ongala huyo akawa kocha msaidizi wa Yanga, umeelewa? Kwa hiyo pale kuna baadhi ya wachezaji wanatumika kupitia Kalimangonga. Kwanza ni golikipa, halafu kuna baadhi ya beki wawili wanatumika kupitia Kalimangonga Ongala. Kwa hiyo pale Yanga hata wakacheza Yanga pungufu, hata wakacheza Yanga B na Azam, Yanga lazima apate matokeo kupitia Kalimangonga.
Ah, mbona kama fitna hizo mwenyekiti?
Hamna, hizo sio fitna. Hizo sio fitna, hilo hapo na hilo hapo nakwambia ipasavyo kabisa. Hilo ni sahihi kabisa. Mimi mwenyekiti kama mimi nafuatilia mambo mengi sana. Hili swala thabiti kabisa. Hili swala
Lakini Kalimangonga kucheza Yanga ndio iliyosababisha leo Yanga apate ushindi mbele ya Azam. Mchezo si dakika 90.
mchezo dakika 90, lakini kuna mambo fulani. Azam amecheza mpira sana jana. Azam amecheza mpira, wamejituma, lakini kuna makosa baadhi yale yale wale mabeki wake, umeelewa? Wale mabeki na wale beki wameandaliwa, bwana fanyeni hivi, labda kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Golikipa naye vile vile, golikipa ndio kwanza. Yaani katika wachezaji watatu pamoja na golikipa. Wale wamekula rushwa, lakini kupitia kocha wao Kalimangonga, Yanga wanamtumia Kalimangonga. Kalimangonga kocha wa Azam, lakini Kalimangonga ni mchezaji wa 12 wa Yanga.
Kwa namna hiyo unamaanisha kwamba Yanga walihongwa au vitu kama, mbona kitu ambaye haingii akilini.
Yanga leo kwa Kalimangonga kutokana na mapenzi yake ya Yanga hata asitoe hela, anakubali kutoa hela yeye, hata Yanga asitoe hela. Lakini ukimwambia tu bwana wewe leo sisi tunakuja kucheza, umeelewa? Tunacheza hii mechi haina shida. Hii mechi inaisha mapema kabla haijachezwa. Yaani mechi inaisha mapema kabla haijachezwa. Kwa hiyo bwana Kalimangonga yeye anadiliki ile, yani yeye kufungwa, kushinda, yani kuifunga Yanga yeye mwiko kwake. Kuifunga Yanga yeye mwiko kwake. Bwana Kalimangonga Ongala.
Lakini mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa kwanza mlitoka 2-2. Na kama sikosei kocha alikuwa ni huyo.
Kocha alikuwa huyo huyo, umeelewa? Kocha alikuwa huyo Kalimangonga, sema hii hapa ni mistake tu, tuseme hii itakuwa ni mistake tu ya forward wenyewe, lakini tayari maandalizi yashaandaliwa kila kitu. Na kama unakumbuka kuna hii Feitoto, kuna goli za wazi kabisa alikosa kama mbili hivi. Na hii kutokana na hii namba 4 ya Yanga hii. Umeelewa? Yaani la kijinga tu goli limpita humu yeye mwenyewe Feitoto anakosa nani? Goli la kijinga tu. Umeelewa? Lakini kutokana na nini mifumo ya Kalimangonga ameshaambia bwana hapa utacheza luzi, hapa utacheza hivi. Hapa utacheza okay, hapa utacheza hivi. Lakini Kalimangonga Ongala Yanga kama ataendelea pale pale Azam, Yanga haitafunga Azam daima. Yaani kila siku Yanga itaendelea nani ubabe tu. Ila sisi Simba tutakaziwa sana. Maana
Mbona kama una hasira hivi mwenyekiti?
hiyo hapo.
Azam alikufunga bwana.
Azam sisi alitufunga goli moja.
Ndio.
Azam ndugu zetu, Azam alitufunga goli moja na sisi tulikubali mpira wa dakika 90, mpira matokeo, na sisi umeona mpira ulivyochezwa. Na mpira unachezwa 50-50, huku unacheza mpira, huku unacheza mpira, huku unacheza mpira, huku unacheza mpira. Na kweli bahati ilikuwa yao, sasa walitufunga na walitufunga kimpira, hawajatufunga labda kuna hivi, kuna hivi. Na sisi Simba kama Simba hatuna mpira ule mpira pesa. Labda tuonge kitu fulani au tumlubuni mtu fulani kwa hili kwa hili. Sisi tunacheza mpira. Tunaingia uwanjani tunacheza mpira, hata wenyewe washabiki wanapenda. Umeelewa?
Lakini mwenyekiti, aingie akilini Yanga atoe pesa kwa Azam, wakati wote tunajua kwamba Azam ana pesa kuliko klabu yoyote.
Unajua pesa hazitoshi. Pesa hazitoshi, na halafu ile pesa sio inapewa klabu, pesa inapewa baadhi ya wachezaji. Umeelewa? Baadhi ya wachezaji na pesa haitoshi. Unajua Mo Dewji ana pesa sana, lakini mpaka leo hii unaweza kusikia mimi na Mohamed Dewji, mimi nakula vizuri kuliko Mohamed Dewji. Anafikiria pesa tu. Umeelewa? Au Balesa ana hela kibao, lakini bado anakimbilia yeye anawaza pesa, kila anawaza pesa.
Kwa hiyo kutokana na hilo hapo pesa hazitoshi, na hizi pesa hawapewi Azam kama Azam. Hizi pesa wanapewa baadhi ya wachezaji wairubuni ile timu.
Leo una mchezo na umempata Saido. Furaha ikoje kwako?
Furaha tunayo mzuri na sisi tunashukuru Saido. Saido mchezaji mzuri, Saido mchezaji mzoefu na mchezaji wa kimataifa, ampitia sehemu nyingi, amecheza tuseme bara la Ulaya. Kwa hiyo Saido yuko vizuri, haina matatizo. Tumempokea na atapambana na tuna imani na Saido, hatuna shida naye. Tumempokea mikono na hata jana tumemsajili beki wetu Inonga, tumeongeza mkataba wa miaka 2, naye atajumuika vile vile. Na kesho kutwa nakwambia, tupo hapa kesho kutwa kuna bomu utalipuka kesho kutwa.
Kesho hiyo, kesho kutwa.
Kesho kutwa kuna bomu utalipuka.
We.
Kuna visu viwili vinaingia pale.
Sasa mwenyekiti, wewe unazijua za ndani wewe?
Kuna visu viwili vinaingia. Yaani pale utaona tu bomu inapasuka na hata nchi mzima italindima. Tanzania mzima italindima.
Huu usajili ni kwa ajili ya klabu bingwa.
Huo usajili kwa ajili ya klabu bingwa na mashindano ya ndani vile vile. Lakini sana sana sisi tunadili klabu bingwa. Maana klabu bingwa hii ligi ya ndani, ukiangalia ligi ya ndani mazingira yake, sisi hatuitolee macho sana klabu bingwa, na ndoto zetu tufike nusu finali mpaka finali, umeelewa? Lakini sana sana hatua hii tunalilia nusu finali kwanza, ile robo finali tunaingia tu. Tunaingia tu robo finali. Ila nusu finali tunataka nusu finali kwanza.
Sasa mwenyekiti, turudi kwenye maneno yako mwenyewe.
Kama
Saido kacheza Yanga muda mrefu tu, anakuja Simba. Sio kama yale sasa ya Kalimangonga.
Hapana, Saido ni mchezaji wa nje ya nchi. Umeelewa? Saido mchezaji wa nje ya nchi, na Saido ampitia mikiki mingi, ampitia vilabu vingi. Amchezea Yanga, ameenda Geita Gold, amekuja Simba. Yule atacheza mpira, yule atacheza mpira kama ni kazi yake. Acha ile, yule hana usimba, hana uyanga. Yule pale amekuja kutafuta kama vile kwa mchezaji mwingine leo muone Maele. Maele leo atoke Yanga aje Simba atakuja kufanya kazi. Umeelewa? Leo kwa mfano chukulie Mkude, Mkude atoke Simba ende Yanga hatafanya chochote. Maana Mkude ashajulikana. Ehe, Simba leo kwa mfano hivi nimesikia tetesi moja Dickson Job. Maana hizo zili sio sahihi la Dickson Job. Dickson Job sema anakuja Simba, ili sio sahihi. Dickson Job hawezi kuja Simba hata kama kuna Kibwana Shomari na Dickson Job wale kamwe hawatakuja, hawezi kuja Simba. Wale hawezi kuja Simba maana wale wamekuwa wanazi sana. Kwa hiyo wale leo hii hata akaja wakafika Simba, hata tumikia Simba kivile, hata wale itakuwa kama Mlisho Alfa Ngasa. Mlisho Alfa Ngasa nakumbuka alikuja, alitoka Yanga akaenda Azam, ametoka Azam ameenda akaja akaenda Simba. Umeelewa? Ameenda Simba mvuruge vuruge tu siku mbili tatu, msimu mmoja tu akaondoka zake akarudi Yanga. Umeelewa? Alifuata maslahi, lakini baadaye na sisi vile vile sio wapumbavu, tukadai gharama zetu zikarudi.
Mwenyekiti, asante sana.
Nashukuru sana.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.